Niwashukuru baadhi ya wazee kusema kweli.
Alafu nimeona kibao kimeandikwa JSW.
Jaji Sinde Warioba, huyu mzee anaongea sana.
Mungu amempa kazi ya kutumia nafasi yake ya karibu na rais, aongee naye ili aitumie katiba ya Tanzania alionayo na mamlaka alionayo kumachia Tundu Lissu. Huyu JSW asipotimiza hili, huwezi amini.
Wazee waliobaki wanaongea facts na hawaogopi ni wawili, Jaji Sinde Warioba na mzee Joseph Butiku aliyekuwa kiongozi wakati wa Mwalimu Nyerere. Hawa wanaongea sana. Niwashukuru sana hawa wazee wawili. Wanaongea kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili ya maslahi. Wazee wangu mnaoongea, ukichukiwa, mtu anayechukiwa kwa ajili ya haki ni thawabu kwa Mungu.
JSW. Yeye pamoja na Kikwete. Kikwete Mungu yeye atamtembelea kabisa, atamwambia wewe una nafasi ya kuongea na Mama Samia amwachie Tundu Lissu. So JSW unamjua? JSW ana jukumu moja tu, kwa sababu si yuko kwenye mambo ya sheria sheria kule. Ana jukumu moja tu kumwambia mama, haitakugharimu chochote, mwachie huyo mtu. So akikaza, Mungu anamwacha mpaka uchaguzi. Uchaguzi ukifika tu anamtokea.
Lakini pia namuomba Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, wewe ni mtani wangu. Wewe una sehemu kubwa sana ya kuifanya nchi iende vizuri au iende vibaya. Narudia tena. Mtani wangu Rais mstaafu Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, you have a big role in this country. Wewe ndio rais peke yake mstaafu uliyebaki ambao umewahi kuwa madarakani uliye hai. Kila unachofanya kinatafasiri mwelekeo wa nchi. Kwa hiyo nakushauri sana, Mungu akutumie.
Pamoja na Kikwete. Kikwete Mungu yeye atamtembelea kabisa, atamwambia wewe una nafasi ya kuongea na Mama Samia amwachie Tundu Lissu.
Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, you have a big role in this country. Wewe ndio rais peke yake mstaafu uliyebaki ambao umewahi kuwa madarakani uliye hai. Kila unachofanya kinatafasiri mwelekeo wa nchi. Kwa hiyo nakushauri sana, Mungu akutumie kuiweka nchi katika reli na kusimamia kinachotakiwa kusimamia. Lazima niseme hivyo. Ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni wa muhimu sana sana, lakini ustawi wa taifa la Tanzania na maslahi ya wananchi wote ni ya muhimu sana sana kuliko vyote. Kwa lazima uchaguzi ufanyike kwenye mazingira ambayo unaiacha nchi iko salama na iko kwa pamoja. Hiyo ndio utaona ni mtu anayeongoza ambaye lengo lake sio tu kupata power. Lengo lake ni kulinda future na nchi na maslahi yake na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo viongozi hawa wastaafu msinyamaze. Narudia tena, naomba msinyamaze, nchi haiko sawa.
JSW kibao kimeandikwaje? JSW. Huyu mtu Mungu amempa kazi ya kutumia nafasi yake ya karibu na rais, aongee naye ili aitumie katiba ya Tanzania alionayo na mamlaka alionayo kumachia Tundu Lissu. Huyu JSW asipotimiza hili, huwezi amini.